Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube yako pendwa kabisa ya Mangala TV. Nikukaribishe kuwa sambamba na sisi muda huu. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza yaliyotokea viwanjani. Basi sisi tayari tumesha kuandalia. Alkadhalika pia tutazungumzia Simba Sports Club pamoja na Young African, nini kinaendelea baada ya kupoteza michezo yao. Moja kwa moja tuangazie ndani ya Young African, timu kubwa kabisa, timu ambayo ndio timu tegemezi nchini Tanzania, kwa maana timu ya kihistoria, timu ambayo imefanya mengi makubwa katika ulimwengu huu wa soka. Basi unapozungumzia mpira nchi hii huwezi kukosa kuitaja timu ya Young African. Hii leo taarifa ambayo imetufikia katika YouTube pendwa kabisa ya Mangala TV, taarifa hii ikihusisha uongozi wa Young African. Uongozi wa Young African ukiwasimamisha ama ukiwapa adhabu kali ya kusimama kwa muda wachezaji wawili pamoja na kocha mkuu wa Young African. Kocha huyo ambaye amesimamishwa kupisha uchunguzi kile ambacho kinaendelea ndani ya Young African. Ikumbukwe Young African ilienda kucheza Algeria, ikiwa ilienda kucheza mchezo huo tarehe 7, matokeo ya mchezo huo yakiwa sio mazuri. Jambo hilo linalopelekea viongozi wa Young African kuwasimamisha wachezaji hao wakisema kuna shutuma za rushwa ambazo wachezaji pamoja na kocha wamepewa rushwa, kwa maana mchezo huo ndio maana hawakufanya vizuri. Young African inaendelea kutoa adhabu hizo kama mfululizo wa wao walivyojiwekea. Rais wa Young African Engineer Hersi Said akizungumza mbele ya waandishi wa habari kuweka jambo hilo wazi, kutoa sitofahamu kwa kile ambacho kinaendelea. Baadhi ya mashabiki wa Young African wakiwa wamelipokea jambo hilo, lakini baadhi ya mashabiki wao wakionekana kuto kuvutiwa na adhabu hiyo, na hicho kinachoendelea ni kama kutaka kuivuruga Young African. Niseme tu jambo moja, mashabiki wengi wa Young African wao lawama zao wanazipeleka kwa uongozi mkuu wa Young African kuelekea ama kupelekea kumleta kocha ambaye inaonekana CV yake ni ndogo kweli kweli. Moja ya jambo ambalo linaleta sitofahamu kwa namna ambayo mimi binafsi nikiwa naliangalia kwa hali ya tofauti kweli kweli, kwa maana kwamba kikosi cha Young African kinaonekana ni kikubwa, lakini matokeo yakiwa sio mazuri. Jambo hili ambalo limenukuliwa katika sura tofauti kweli kweli. Nini kinaendelea katika uongozi wa Young African, ama jini gani limeingia katika timu hiyo na kusababisha mambo kutokwenda vizuri kweli kweli? Kwa namna hii Young African ndio timu ambayo inashikilia mkia, inashikilia mkia kwa maana haijapata ushindi wa aina yoyote katika grupu. Ndio timu ambayo inaongoza kwa kushika mkia. Rais wa Young African akiwatoa hofu kwa maana kwamba yeye bado anaamini kikosi chake kinaweza kufanya mambo makubwa na mazuri. Tumpe muda mwalimu ili tuone kile ambacho atakwenda kukifanya. Lakini hivi sasa taarifa ambayo tunayo, kiongozi huyu wa Young African ndiye amewasimamisha wachezaji wawili pamoja na mwalimu mkuu wa Young African. Simba Sports Club nao wao wakiwa wamecheza mchezo wao mnamo tarehe 8, lakini matokeo yakiwa sio mazuri. Simba ilitangulia kwa kushinda goli la kwanza mpaka tunakwenda half time, goli likidumu ndani ya dakika 45, lakini mambo yalikuja kuwa tofauti ndani ya dakika zilizofuata, kwa maana mambo hayakwenda sawa. Simba walishindwa kulinda goli lao na kupelekea mchezo huo kwao kuwa mgumu Kweli kweli, Simba ikipoteza kwa mabao 2-1. Timu zetu zinatakiwa kujipanga katika michezo ya nyumbani. Mimi niseme kila kitu kinawezekana. Asante kwa muda wako.